E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, kuna mastori kibao sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa ambalo linazunguka sana ni kauli ambayo ameitoa kiongozi wa dini ya Wakristo, nikiwa namzungumzia Papa Francis. Nadhani kama umekuwa ukifuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii, nadhani kuna kauli mbalimbali ambazo umewahi kukutana nazo, ikiwa ni pamoja na mapadri, mashahe, lakini pia viongozi wa dini ya Kikatoliki waliruhusiwa kuweza kubariki watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Sasa jambo ambalo unajua kwa upande wa Afrika ni mambo ambayo tunasema sio tamaduni zetu, lakini pia kauli mbalimbali za hao hao ambao ni mapadri, lakini pia viongozi wa kanisa Katoliki, baadhi yao wamekuwa wakipinga kile ambacho kimezungumzwa na Papa Francis ambaye huwa anazungumza kutoka pale Vatican. Sasa Papa Francis amesema anaona kuna unafiki katika kukosolewa kwa uamuzi wake wa kuruhusu makasisi kuweza kubariki mapenzi ya jinsia moja. Kuna unafiki. Makasisi ambao wanazungumziwa hapa ndio hao ambao nimekutajia hapo, ni mapadri, lakini pia baadhi ya maaskofu ambao wamekuwa wakihudumu katika kanisa Katoliki. So wakaendelea na kusema kwamba hakuna mtu anayemsema vibaya kama angetoa baraka zake kwa mfanyabiashara anayewanyonya watu, wakati hiyo ni dhambi kubwa, lakini atapewa kashfa kubwa kama atatoa baraka kwa wapenzi wa jinsia moja. Baraka za wapenzi wa jinsia moja ziliidhinishwa mwezi uliopita katika hati ya Vatican iitwayo Fiducia Supplicans. Lakini baada ya hapo ilikutana na vipingamizi vingi haswa kutoka kwa maaskofu wa Afrika. Kama ambavyo nimekwambia, baadhi ya tamaduni zetu zimekuwa zikikataa kabisa kile ambacho kinazungumzwa, lakini pia kile ambacho kimekuwa kikielezwa na baadhi ya viongozi hawa wa kidini kutoka hasa kwenye mataifa ya ughaibuni huko. Najua mila na tamaduni za Kiafrika ni jambo ambalo wengi tumekuwa tunaliheshimu, lakini pia tunahakikisha pia tunaona kwa upande wa wanyama hamna mnyama ambaye tumekuwa tukimshuhudia akifanya jambo fulani na mnyama wa jinsia yake. So kwa upande wa sisi binadamu ambao tuna akili lakini pia tuna uelewa wa kipi ni kizuri na kipi ni kibaya, tuna nafasi pia ya kuweza kukataa kwenye kile ambacho tumekuwa tukielezewa kwamba kwa namna moja ama nyingine hakijakaa vizuri. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ underscore, make sure kwamba unanifuata pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_. Till next time, bye bye.